Peace, energy people. Tuko hapa kwa ajili ya karma. Wewe unasikiliza hii video na kuiona, uko hapa kwa ajili ya karma. Lengo letu la kuwepo ulimwenguni ni karma, kwamba malipo kutokana na maisha yaliyopita. Tumefichwa sana kwamba hatujawahi kuishi. Tumefutwa kumbukumbu zetu za kwamba tulishawahi kuwepo katika mwili tena. Kwa hiyo hata ufahamu wa karma hatuujali na hatuna habari nao, kwa sababu labda hatuamini karma ni kweli. Lakini tushawahi kuishi, tushawahi kuyatenda haya maisha, tushawahi kufa, tushawahi kuumiza, tushawahi kutesa, tushawahi kuteswa, tushawahi kuumizwa. Yaani tushawahi kuishi katika uwepo wa mwili, uwepo wa nyumba, magari, uwepo wa vyumba, uwepo wa ardhi, uwepo wa ofisi, uwepo wa kazi, uwepo wote ulioitwa uwepo, tushawahi kuwepo. Kwa hiyo tupo katika huu mwili kwa ajili ya malipo. Ni ngumu sana kuweza kukubaliana na hii elimu kama haupo katika nuru. Ila ukiwa katika nuru ukatambua wewe ni Mungu uliye hai ndani, yani nishati kubwa ya upendo uliopo katika vyote iko pia ndani yako, basi hii elimu unaweza usielewe. Lakini wewe ni nuru ya upendo iliyo katika vyote na hata ndani yako ipo sasa hivi. Nuru ndio imetuleta hapa kuwepo tena katika huu mwili wa ulimwengu na mwili wa kwetu sisi ambao ni ulimwengu pia. Na imetuleta hii nuru katika kutupa nafasi, kutupenda sana ili tuweze kujirekebisha katika hali ya kulipa madhambi yetu yaliyopita au mabaya yetu yaliyopita, lakini pia katika hali ya kulipwa kwa mema tuliyofanya huko nyuma, kwa mazuri tuliyoyatenda, basi tuko hapa ili kulipwa pia. Kwa karma ni kulipa ama kulipwa, na ndicho kitu pekee ama energy pekee ama ufahamu pekee ambao tuko nao hapa, kulipa ama kulipwa. Kuwa katika kulipwa ama kulipa, usijali sana katika kulipwa, kutendewa mema, kubarikiwa na mema, isipokuwa jali sana katika kulipa. Tenda mema sana, kwa maana wewe ni nuru ya mema na mazuri. Itoe hiyo neema na baraka ya mema na mazuri kwa ulimwengu, isambaze hiyo nuru kwa ulimwengu, iangaze hiyo nuru toka ndani yako kwa ulimwengu. Kwa kufanya hivyo, unakuwa unalipa yale uliyoyatenda huko nyuma, yale uliyoyatenda jana kwa kujua ama kwa kutojua, unayalipa. Mema mengi yanalipa mabaya ambayo hata hatujui kama tunayatenda katika fikra zetu za ndani, katika tamaa zetu za mwili, katika tamaa zetu za ulimwengu. Tunalipa kwa kufanya mema. Tunalipa pia kwa mabaya ambayo tuliyafanya maisha yaliyopita, miili iliyopita, na sasa tumesahau, hatukumbuki na hatuna huo ufahamu. Lakini kwa kuendelea kufanya mema tunalipa, tunarekebisha pale ambapo tulikosea, ama kwa kujua ama kutojua, pale tulipokosea kwa ego zetu, pale tulipokosea kwa upumbavu wetu, kwa uchanga wetu wa maarifa. Kwa sababu uko hapa wewe ili kuendeleza pale ulipoishia maisha yaliyopita. Kwa hiyo hata huu ufahamu, haya maarifa unayofuatilia, uko hapa kwa ajili ya kuendeleza pale ulipofikia wakati unaondoka katika huu mwili.
Maisha unayoishi katika mwili, katika nyumba, katika gari, katika nini, katika kazi, katika masomo, upo kuyaishi hayo kama mwendelezo wa pale ulipoishia. Iwe ni kulipwa pale ulipoishia ama ni kulipa pale ulipoishia. Karma sio mabaya peke yake. Watu wakisikia karma tayari mawazo yao yanaenda kwenye moto, kwenye maradhi, kwenye kuteseka, kwenye kuhangaika na kadhalika. Hiyo ni kweli, lakini karma pia ni kweli katika kulipwa. Uhai ulionao ni karma, pumzi ulionao ni karma ya malipo mazuri, afya ulionao ni karma nzuri, watoto ulionao ni karma nzuri, kazi ulionao ni karma nzuri, kisomo ulichonacho ni karma nzuri. Uwepo tu katika ulimwengu huu, kuwa katika furaha, amani na utulivu, hata kama hauna mali za dunia, hiyo ni karma nzuri. Kwa hiyo yatizame maisha yako na yaone kama ni karma nzuri, karma ambayo umelipwa kuwepo hapa tena, kupewa nafasi ya kuwa katika mwili tena ni karma iliyo nzuri. Ukiishi katika maarifa hayo, unaishi katika maarifa ya nuru ya Mungu, nuru ya uumbaji wa vyote unavyoviona na usivyoviona, nuru ikupayo sasa hapa ulipo, unapopaona na usipopaona, nuru iwezeshayo yote yatokanayo na wewe na yatokanayo na ufahamu mkubwa, nuru ya utawala wa vyote iviumbavyo. Karma is real. Karma haidanganyi. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba maarifa haya ni kweli na ndiyo maarifa ya kweli, tizama pale unapofanya mambo mazuri, matendo mazuri, matendo ya huruma kwa binadamu na viumbe vingine vya ulimwengu. Unajisikia vizuri, unajisikia mkarimu, unajisikia mwenye neema siku hiyo, unajisikia mwenye kuridhika siku hiyo, mwenye amani na furaha ya kweli siku hiyo. Ndio utajua kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza mema, kwa ajili ya kuachilia mema, kwa ajili ya kubariki mema, kwa ajili ya kubariki ulimwengu, kuutakasa ulimwengu, kuutendea ulimwengu na viumbe vyake vyote katika vipimo vya mema. Na hiyo ndio njia kuu. Na hata Rabi katika mafundisho yake anasema, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Yaani itii ile sauti kuu ndani ya mema, sauti inenayo mema ndani yako kila wakati. Itii ile, na katika kuitii, itii kwa vitendo, sio kwa maneno tu, itii kwa vitendo. Na hapo ndipo utaanza kuona nuru ikikurudia, baraka zikikurudia, mema yakikurudia, kwa sababu uyafanyayo ni mbegu, na ukifanya mbegu ya mema, nuru ya mbegu iliyobeba mema, basi mbegu itakurudia na mema, mbegu itakuzalia matunda ya mema, na mti wako wa uzima utakuwa na mema, na vizazi vyako vitaendelea kuwa na mema. Tenda karma za mema, mema yatakurudia. Tenda karma ya mazuri, mazuri yatakurudia. Tenda karma za baraka, baraka zitakurudia. Peace.